Mpango huo ni endelevu, umehusisha taasisi ya SIDO, NSSF, Azania Benki, VETA pamoja na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambapo katika awamu hii jumla ya kiasi cha bilioni 5 zimetolewa na NSSF kwa ajili ya mikopo. William Erio ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Hifadhi za Jamii NSSF.
Huu ni mpango wa pamoja ambapo sisi katika NSSF jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha za kuwakopesha wananchi zipo. Hilo tumeshalifanya na pesa ziko katika benki ya Azania. Maombi yangu ni kwamba baada ya maelezo haya ya uzinduzi rasmi unaofanyika leo, ni wasihi wa Tanzania popote walipo wachangamkie fursa hii kwa kuwasiliana na SIDO na VETA, wapeleke maandiko yao waweze kupata mikopo. Sisi NSSF tunachohakikishia ni kwamba fedha ya kuwakopesha ipo, na makubaliano yetu ni kwamba katika ile fedha iliyopo kule katika benki ya Azania, kila inapopungua watakuwa wanatujulisha na sisi tunatoa fedha nyingine ili watu waweze kuendelea kukopa. Na wakishakopa sisi tutakuja kuandikisha wawe wanachama wa mfuko wa NSSF ili pamoja na kunufaika na mkopo na kuweza kufanya shughuli za mbalimbali za kiuchumi ambazo zitakuwa kwa manufaa kwa wenyewe, lakini kwa serikali kwa ujumla, manake wataweza kuchangia katika kulipa kodi ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Pia tutawaandikisha wao wanachama wa mfuko wa NSSF na kupata na kunufaika na huduma mbalimbali zinazotolewa na mfuko wetu.
Imeelezwa kuwa mpango huu uliidhinishwa rasmi mwezi Februari mwaka huu na wadau kutoka taasisi hizo wamebainisha malengo makuu.
Kwa hivyo napenda nichukue fursa hii niwashawishi Watanzania mchangamkie fursa hii. Mpaka sasa hivi bado maombi tumepata, lakini si mengi vile. Sasa hivi tumetoa vipeperushi nchi nzima. Kwa hiyo tuchangamkie hii fursa, twende kwenye ofisi za SIDO na VETA ambapo ndio maombi yanapoanzia na mtapewa taarifa zaidi na mambo kama yale. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, kazi yetu ni kutambua wahitimu waliopata masomo ya VETA na wamekuwa wajasiriamali, wanaanzisha au wameshaanzisha viwanda, sasa wanataka mkopo katika utaratibu huu wa mradi huu. Basi sisi kazi yetu ni kuwatambua, kuwapa elimu inayotakiwa kuhusiana na mkopo huo, lakini pia kutathmini au kuassess shughuli zao za uzalishaji, kuona kama zinakidhi vigezo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kupewa mkopo huo. Na sisi tumejipanga tukizingatia mtandao mpana ambao VETA inao nchi nzima. Kwa hiyo tuna vyuo vyetu vya VETA kila mkoa hapa Tanzania bara, na pia tuna ofisi za kanda, ofisi 9 za kanda katika kanda mbalimbali. Kwa hiyo hawa wajasiriamali ambao wanakidhi vigezo au wanadhani kwamba wanakidhi vigezo, wanataka kufanyia tathmini, watatoa taarifa katika vyuo vyetu. Vyuo vitakwenda kufanya ukaguzi wa awali kuona huo mradi wanaofikiria una kiwango gani na unakidhi vigezo kiasi gani, alafu watatoa taarifa kwenye kanda na kanda zitatufahamisha. Tumekuwa tukifanya hivi katika miaka ya nyuma pia kutambua wabunifu mbalimbali katika utaratibu wa Makisatu, na baadhi ya wabunifu tuliowatambua kwa njia hiyo wameendeleza ubunifu wao, na wengine imeshafika katika hatua ya kuwa kubiasharishwa au kuingia kwenye ujasiriamali wa kawaida. Kwa hiyo baadhi yao wamekuja kwetu tayari na tumeshawapa miongozo, kwa hiyo tunaendelea kuwafanyia tathmini hiyo.
Kazi yetu katika hii mikopo ni kupokea maombi ya hawa wajasiriamali, kufanya tathmini, lakini pia kutoa mafunzo na huduma mbalimbali kwa hawa wanaviwanda. Huduma ambazo tunatoa ni pamoja na kuwaunganisha na TBS. Tunaweza tukawa na wanaviwanda ambao hawana nembo za ubora wa biashara zao au bidhaa zao. Kwa hiyo tunaunganisha na TBS, lakini pia tunawasaidia kutafuta masoko kupitia maonyesho yetu ambayo tunaandaa, na vile vile tuna mikopo midogo ambayo tulianza nayo. Kwa mjasiriamali yoyote ambaye ameshawahi kupata huduma yoyote kutoka SIDO, ikiwa ni pamoja na mafunzo, na kwetu sisi ana qualify kupata mikopo ya Sunvin.
Bado wananchi wanayo nafasi ya kushiriki katika mpango huu ili kunufaika na mikopo itakayopelekea wanajamii na serikali kuimarika kiuchumi. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.